Huyu ni msanii maarufu wa muziki wa hip hop, rapper, mtayarishaji wa muziki, mfanyabiashara na mwigizaji kutoka Marekani. Alizaliwa tarehe 4 Novemba mwaka 1969 mjini New York huko nchini Marekani, na amekuwa na majina tofauti tofauti ya kisanii ama zile AKA, ikiwa ni pamoja na Puff Daddy, Diddy na Puffy. P Diddy alijulikana sana kwa kuanzisha studio yake ya muziki Bad Boy Records, ambayo ilimsaidia kuzindua na kukuza vipaji vingi sana ikiwemo msanii Notorious B.I.G. na Mase. Alijizolea maarufu zaidi baada ya kuachia albamu yake ya kwanza ya No Way Out mwaka 1997 ambayo ilifanikiwa kibiashara na kushinda tuzo ya Grammy. Mbali na muziki, Diddy amefanikiwa katika biashara mbalimbali akiwa na lebo yake ya mavazi Sean John pamoja na vinywaji aina ya Ciroc Vodka. Hivi karibuni kumekuwa na shutuma nyingi juu ya nyota huyo ambazo ziliibuka mapema mwaka jana kumhusu Diddy na tuhuma za unyanyasaji wa kingono. Utakumbuka kuwa mpenzi wake wa zamani Diddy, Cassandra Ventura maarufu kwa jina la Cassie, aliwahi kumshutumu star huyo kwa kumbaka na kumshambulia mara kwa mara na kusema alimlazimisha kufanya mapenzi na wanaume mbele yake. Pia Joy Dickerson aliwahi kumshutumu Diddy kumpa dawa za kulevya na kumbaka mwaka 1991. Lakini pia Jane Doe alifungua kesi akimshutumu Diddy akimfanyia vitendo vya ukatili mwaka 2003 na tuhuma nyingine kibao. Sasa tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka huu 2024, Diddy alikamatwa huko Manhattan jijini New York akihusishwa na makosa kadhaa ambayo ni kumiliki kundi kubwa la uhalifu, kusafirisha wanawake kingono na kufanya biashara haramu. Huu ni mwendelezo wa kesi zake za unyanyasaji wa kijinsia na ameshtakiwa kwa unyanyasaji wa kingono dhidi ya aliyekuwa producer wake Rodney Jones, akidai kufanyiwa ukatili huo pamoja na kudhulumiwa malipo ya uandaaji albamu ya The Love Album of the Grid. Katika madai yake, Jones anasema kati ya mwaka 2022 2023 alikuwa akiishi nyumbani kwa Diddy ambapo alishikwa maumbile yake kutakiwa kufanya vitendo vya ngono na wanawake wanaojiuza, kushiriki mapenzi ya jinsia moja, pia kulazimishwa kutumia dawa za kulevya na pombe. Jones anaongeza kuwa Diddy alimshinikiza kufanya hivyo huku akimwahidi atampa tuzo, kumfanya awe maarufu pamoja na kumtafutia kazi kwenye kampuni kubwa za kibiashara za muziki. Lakini kwa sasa habari ambayo inaongelewa zaidi kumhusu Diddy ni madai ya hifadhi kubwa ya chupa zaidi ya 1000 za mafuta ya watoto na vilainishi yaliyopatikana wakati wa uvamizi wa nyumba zake za Diddy huko Los Angeles na Miami mwezi Machi mwaka huu 2024, ambayo yalidaiwa kutumika katika mambo machafu yasiyofaa ambayo yalipangwa na Diddy mwenyewe. Rapper Sean Diddy Combs anadaiwa kuwa na hamu ya kutaka kutoa ushahidi wake katika kesi ambayo inamkabili na mahakama kwa mujibu wa mwanasheria wake Mark Agnifilo. Mpaka sasa yuko chini ya ulinzi wa shirikisho akisubiri kesi yake, na mwanasheria wake Agnifilo alionyesha kujiamini akielezea hamu ya Combs ya kutaka kushiriki hadithi, akionyesha kuwa inaweza kuwa vigumu kumzuia asisimame mbele ya mahakama. Hii ni Furaha TV. Mtazamaji, usahau kutembea katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, TikTok, YouTube, Facebook kwa jina la Furaha TV.